Tuachane na hayo mtazamaji. Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Busia wanatoa pendekezo la kuwepo na amri ya kutotoka kaunti moja hadi nyingine, haswa kaunti za eneo la magharibi. Asiwepo mtu kutoka Trans Nzoia kuingia Bungoma, kutoka Bungoma kuingia Kakamega, kutoka Kakamega kuingia Vihiga, kutoka Vihiga kuingia Busia, kama njia mwafaka ya kuzuia maambukizi ya virusi vya COVID-19. Wanasema kwamba hatua hiyo inatokana na kisa cha hivi majuzi ambapo mtu mmoja alizikwa kwa njia ya tatanishi kaunti ya Siaya kwa kushukiwa kufariki ugonjwa wa COVID-19. Robert Malala ni mwanahabari wetu ambaye alishughulika na taarifa hiyo na anatufahamisha ukamilifu wake.
Kulingana na baadhi ya wenyeji ambao wamezungumza na kituo hiki, kisa hicho kimewapelekea kuingiwa na hofu, ikizingatiwa kuwa eneo hilo linapakana na kaunti ya Busia. Wakiongea katika wodi ya Maenje wakati wa kupeana barakoa na sabuni kwa wenyeji chini ya ufadhili wa wakfu wa Kelvin Wadidwa, wenyeji hao wameitaka serikali ya kitaifa kufuatilia swala hilo kwa haraka na kuhakikishia usalama wao.
Usalama wetu saizi umo hatarini, manake hatutasema since hatukupata that case we are bit safe, we are not safe. Hii sasa ni ombi kwa serikali waweze kuweka roadblocks kwa wingi, si kwa kubahatisha, manake hii ni afya ya mwananchi.
If along our roadblocks tutaweka hivyo vizuizi, ndo mtu achunguzwe, apimwe, ajue vile anavyoingia Busia yuko sawa ama hayuko sawa, then we are trying to avert the situation before itufikie. Tusingoje tu ifike ndio kisha tuanze kusema mbona serikali haikuzuia the movement of people from Siaya to Busia.
Kutoka Siaya mpaka Busia hapa I think ni distance kidogo sana. Kukiweza kuwa na roadblocks, watu wenye wanatoka hiyo area Siaya kuja Busia weze kukaguliwa, itakuwa jambo la maana sana, litaweza kutu protect wengine wetu wakazi wa Busia kutokana na hilo janga. Wakati huu wenye tuko na curfew, serikali ingetumia hiyo chance kufanya like house to house testing, like kukagua nyumba kwa nyumba, kwa sababu tunaelewa saa moja inafaa ipate mtu ndani ya nyumba.
Hata hivyo, kamishna kaunti ya Busia Joseph Kanyiri amesema kuwa tayari idara ya usalama imeweka vizuizi au roadblocks katika barabara ya kutoka Siaya kuingia Busia na kufanya vipimo kwa kila anayeingia ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
Ningependa kukanusha baadhi ya haya mambo. Niseme kwamba yule bwana hakuweza kuja Busia County, hakusafiri kuja hapa, lakini mitandao inasambaza mambo haya. Langu ni kutoa tahadhari kwa wananchi, japokuwa kuna uhuru wa kusema unalolitaka na kuweka yale unayotaka kwa mitandao, tutumie uhuru huu vema ili kusambaza habari zilizoko na ukweli na ambazo tunajua chanzo chake zina ukweli, kwa sababu hizi za kusema yule jamaa kuja hapa ni uongo imeleta wasiwasi mwingi. Na kufuatana na hayo, kwa ushirikiano na county government tumeweza kuchukua mikakati ambayo ni kuwa na kisuizi kule barabarani na kupima joto ya wale wanaoingia Busia County. Na hii ni shughuli itaendelea kwa muda ili iwe ni ule utafiti tangulizi, preliminary investigations. Na ikiwa mtu ataonekana ana ishara za mwanzo zile tangulizi kuhusiana na COVID-19, atasukumwa mahali pale tumetenga maalum kushughulikia hizi visa, ikiwepo ni hospitali yetu ya Arupe Sub County Hospital. Kule Siaya County tuna mawasiliano na wao, wameweka mikakati ya kudhibiti kisa kile na uwezekano kuenea kwa visa kwa watu wengine. Katika zile jitihada kwa kimombo wanaziita contact tracing. Kwa hivyo kuna udhibiti tosha, pasiwe na taharuku. Lakini kama ilivyosema serikali na ilivyoagiza, tupunguze safari zetu kutoka kaunti kwenda kaunti nyingine. Manake hizi virusi havina miguu, havina mabawa, haviwezi vikaruka, sisi ndo tunavitembeza.
Naibu gavana kaunti ya Busia Moses Mlomi amefichua kwa watu wawili ambao ni raia wa nchi jirani ya Uganda wametengwa ili kufanyiwa uchunguzi wa uwezekano wa kuwa na virusi vya korona.
Tumeshanunua Ventilators 4 ziko hapo, zitawekwa hapo katika ICU yetu, lakini kuna contract ya 28 million ya vifaa ambazo zinatakiwa kwa hiyo nyumba ambazo zitaweza kuletwa. Tumejaribu kuuliza yule ambaye amepatiwa hiyo contract. Najua hii mambo ya importation of goods imesumbua kidogo. Hiyo ikija itatupatia vitanda vingine 6 ya high dependency katika ICU yetu. Tukipata pesa tutanunua ventilators zingine 20 ambazo zitakuwa specifically kusaidia upande wa COVID. Tuko na case wananchi wawili ambao walikuwa wanasafiri kutoka kule Uganda ambao walipatikana wakati wa uchunguzi kule Malaba, walikuwa na temperatures ambazo zilikuwa juu kidogo, na hao wamewekwa katika facility yetu ya Alupe ikiwa wanachunguzwa. Nafikiri team ambayo inahusika itaweza kuangalia kuchukua samples na kuhakikisha kwamba tunapata majibu kujua kama wako na ugonjwa au hawana.
Hofu kubwa inazidi kutanda miongoni mwa baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Busia kutokana na kisa cha hivi majuzi ambapo mtu mmoja alizikwa katika kaunti ya Siaya akishukiwa kuwa mgonjwa wa COVID-19, huku akitoa changamoto kwa idara ya usalama kuweka vizuizi katika barabara ya kutoka Siaya kuingia kaunti ya Busia kama mojawapo ya njia za kuzuia maambukizi ya virusi hivyo. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kuhitimisha Nuru ya Nyota awamu ya saa 3 usiku, Pana Juma anasema kwamba asante.